Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kujadiliwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, maiksi zake pamoja na mpenzi wake wa sasa. Msanii Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao wamewahi kuwa na wapenzi tofauti tofauti. Sasa we kama ni shabiki wa Diamond Platnumz, unahisi ni mpenzi gani wa Diamond Platnumz ameimbiwa nyimbo nzuri kati ya hawa hapa? Tutaanza na Zari the Boss Lady. Zarina yeye aliimbiwa wimbo huu hapa.
Madale redio nyimbo mezima, TV ndio hatari.
Moja kati ya nyimbo ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo hii ya Zari the Boss Lady, iliendelea kufanya vizuri mno.
Leo mate zangu ni mitusi tu kwa Instagram, kimwana
Diamond Platnumz akimwimbia Zari the Boss Lady.
pigia ananifukia kama salamu na magazeti nyumbani kwa kuku safari, sunajuaga utasikia tafarani Timondi kwa ZARI amemwagwa
Naambiwa na magazeti ya nyumbani kama unavyoyafahamu, utasikia Diamond Platnumz kwa Zari amemwagwa. Sasa tunafuata ngoma ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha yeye alihusika kwenye nyimbo hii hapa.
Ibude. Oh, yeah. Platinum.
Moja kati ya nyimbo ambayo Tanasha Donna na yeye mwenyewe alitokea humu.
Watu napenda koni kikupa mpaka moni
Diamond Platnumz moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri sana mpaka leo hii. Tanasha mwenyewe aliimba hapo. So ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch.
mile kitu amekupa mama, hebu chutama kama inazama ni
Tunamalizia na nyimbo ya Zuhura na Diamond Platnumz, yenyewe ni hii hapa.
Mambo pekiji pekiji twajisosomola.
Lakini ZUCHU ni moja kati ya wapenzi wa Diamond Platnumz ambao wameimbiwa nyimbo nyingi sana inavyosemekana.
kapuni bora ananionyesha baby jua nachora.
Je, wewe unahisi ni mrembo gani, mpenzi gani wa Diamond Platnumz ambaye ameimbiwa nyimbo nzuri sana kuliko mwenzie kati ya nyimbo hizo ambazo tumetoka kuzisikiliza hapo? Mashabiki mbalimbali waliendelea kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Mwingine akisema kwamba Utaipenda ndo nyimbo ambayo iliimbwa kwa ufasaha sana na ni nzuri kweli. Lakini mwingine akisema nyimbo ya Tanasha Donna Oketch akimshirikisha Diamond Platnumz Gele ndo nyimbo ambayo ilifanya vizuri. Lakini mwingine akidai ya kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz Raha ni moja kati ya nyimbo safi kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hata nyie wote wajuzi tu, mbona nyimbo zote nzuri. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akauliza Hamisa Mobetto aliimbiwa nyimbo gani? Lakini only Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema Zari. Huyu aliweka emoji za fire akanyosha mikono, sio alimaanisha ni zote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Sala na Zari. Sasa Sala hapa tukumjumuisha. Yeye Sala aliimbiwa nenda kamwambie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuwaulize wazazi wao. Lakini huyu hapa akaja akasema Wema. Wema naye ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kuimbiwa nyimbo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ya Zari ni kali kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba African Beauty akiwa na Zari. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa peleka huko jamani, sisi tunajua ngoma zote ni nzuri. Lakini huyu akasema Zari is a boss lady. Huyu alisema ZUCHU, lakini Mama T. Huyu akasema Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama akasema wali waliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuu ambaye ni Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutamwagia sifa zote, lakini nyimbo zote zilikuwa bulbuli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ndo aliimbiwa, ila Hawa wengine wameimba wote ili kila mmoja aingize hela. Full stop. Unaambiwa ni Zari pekee ndo aliimbiwa nyimbo, hawa wengine waliimba wote ili waweze kuingiza mkwanja. Moja kati ya insho ambayo ameweza kuandika mdau ameandika maoni yake akisema kwamba mtu pekee ambaye aliimbiwa nyimbo ni Zari the Boss Lady.